Karibu mtazamaji. Baraza Kuu la chama cha Ford Kenya limemuidhinisha rasmi kiongozi wake Moses Wetangula kama mgombeaji wake wa kiti cha urais na pia kumruhusu afanye majadiliano na vinara wenzake ambao ni Kalonzo Musyoka na Raila Odinga ili kuamua mgombeaji wa muungano wa CORD wa wadhifa wa kiti cha urais. Mtazamaji, tutakupa taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu. Na ni rasmi kwamba mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau yumo katika kinyang'anyiro cha ugavana baada ya kuzindua azma yake huko Murang'a. Hafla hiyo iliwavutia wanasiasa kutoka mbali na karibu wa Jubilee, akiwemo kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale. Cha ajabu ni kwamba naibu wa gavana wa Murang'a ndiye aliyekuwa kiongozi katika shughuli hiyo. Mwanahabari wetu Carol Nderi anaarifu.
Siasa katika kaunti ya Murang'a zimechacha mno huku joto la kisiasa likiendelea kupanda. Hafla ya uzinduzi wa manifesto ya mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau kuwania ugavana ilihudhuriwa na wanasiasa wengi wakijumuisha naibu wa gavana wa Murang'a Gakure Munyu, jambo lililowafanya wengi kudhania kuwa kamtema mkubwa wake Bwana Mwangi wa Iria. Murang'a ina wabunge 7 na 4 kwa hao 7 akiwemo Kamau wenyewe walihudhuria hafla hii. Viongozi wengine waliofika ni Aden Duale, kiongozi walio wengi bungeni, na wabunge kutoka maeneo mengine ya nchi.
Wa Iria anainama, anainuka, akaangalia, akaona Kamau, akatoroka. Huyo huyo huyo.
Duale aliyelenga siasa za kitaifa pamoja na Rachel Shebesh walishutumu upinzani kwa siasa potovu.
Sisi wana Jubilee hatuamini siasa ya kutisha watu. Jamleck ni mkazi wa Murang'a na hako na haki kikatiba kuandaa hii sherehe.
Mwangi wa Iria. Na kubeg, let us do mature politics.
And we cannot pride ourselves in this county of having made even 1 inch of tarmac in Murang'a County. It is a big shame. When you give me your votes, I am promising to you, siku ya leo, to upgrade at least 100 kilometers of road across the county to bitumen standards. Tarmac.
Kamau amekuwa mbunge wa Kigumo kwa mihula miwili sasa, ila sasa anadhania ubwana wa kaunti utamfaa. Manifesto yenyewe ilizinduliwa kwa mbwembwe, huku akiahidi wana Murang'a kwamba mabadiliko atakayoyaleta yatakuwa ya kufana. Kwa upande mmoja pengine siasa za kukwaruzana na kupimana misuli, lakini wenyeji wa Murang'a wanatarajia kwamba zitakuwa ni siasa za kuwafaidi. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Murang'a, uwanja wa Mumbi.
Na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen amewataka baadhi ya wanachama wa kamati ya bunge kuhusu uhasibu kuchunguzwa, akidai kuwa wanahujumu uchunguzi ambao unafanywa kuhusu wajibu wa aliyekuwa waziri wa ugatuzi Bi Anne Waiguru katika fedha za NYS zilizopotea. Murkomen amemlaumu mbunge wa Suba John Mbadi akidai kuwa ameingiza siasa katika swala hilo. Murkomen alitajwa na Bi Waiguru kuwa miongoni mwa waliofaidika katika sakata hiyo.
Nimekuja kusema those loud-mouthed Public Accounts Committee members like John Mbadi must be investigated, and the motive behind cover up that they are covering up the investigation on Anne Waiguru, and those people must be held accountable. Kuna njama ya kujaribu kusafisha Anne Waiguru kupitia Public Accounts Committee.
Na kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amekosoa hatua ya jopo la kuwahoji wakuu wa IEBC kutangaza upya nafasi ya mwenyekiti wa tume. Mudavadi amesema kwamba kamati hiyo inakiuka katiba na inadhamiria kuchelewesha ratiba ya maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Jopo hilo lilidai kuwa idadi ya waliotuma maombi walikuwa wachache na baadhi yao hawakuwa wametimiza masharti ya taasisi mbalimbali za ukaguzi. Musalia Mudavadi ni kiongozi wa ANC.
Inaonekana labda kuna njama ya kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka ujao usifanyike vile unatakikana ufanyike. Watu waanze kusema kwa sababu tume haiko tayari, Waahirishe tena uchaguzi. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tuwe macho, tuhakikishe kwamba democratic rights zetu hazitadhulumiwa, kwa sababu hatutaki serikali ambayo has annoyed the people, it is trampling on people, wapate any extra day kwa mamlaka.
Na aliyekuwa rais wa zamani wa Cuba Fidel Castro amefariki. Fidel Castro alifariki hapo jana usiku na viongozi mbalimbali wanazidi kutoa salamu za rambirambi kwa raia wa nchi hiyo ambao walimuenzi Castro kwa siku nyingi. Katika utawala wake, Castro alitofautiana pakubwa na Marekani iliyodhania kuwa alikuwa akiendeleza uongozi wa kiimla. Alikuwa uongozini kwa kipindi cha zaidi ya miaka 40 baada ya kuipindua serikali ya Cuba mwaka 1959 na kuifanya nchi ya kikomunisti. Viongozi ama miongoni mwa waliotuma risala zao nchini ni kiongozi wa ODM Raila Odinga, hali kadhalika katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi humu nchini Francis Atwoli.
You need to know that Fidel Castro is the person, one of those people who stood with Africa at the time of need, at the time of colonial oppression, at the time of racial oppression, apartheid in South Africa. It is Fidel Castro who stood with the Africans. That's why Mandela revered and respected Fidel Castro.
Let me take this opportunity first and foremost to send my condolences personally as Francis Atwoli and on behalf of Kenyan workers and African workers that I speak for, for the untimely death of the old man, Fidel Castro.
Na maabara kubwa ya uchunguzi wa vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu yani TB kwa kutumia panya imezinduliwa mjini Dar es Salaam nchini Tanzania, ikiwa ni mkakati wa kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu ambao unawapata Watanzania 160,000 kwa mwaka. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya nchini humo. Mwanahabari wetu Rajab Hassan amezuru mradi huo na kutuletea taarifa hii.
Panya buku hawa wamefunzwa katika chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine nchini hapa. Wana uwezo wa kugundua vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu kwa muda mfupi zaidi wa dakika 20 kwa sampuli za wagonjwa 100, tofauti na njia nyingine za kawaida ambapo mtaalamu hutumia zaidi ya siku 4.
Hiyo miradi mingine inatumia zaidi mashine kutambua uwepo wa vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu kutoka kwenye makohozi ya binadamu, lakini mradi huu unatumia wanyama panyabuku kutambua uwepo wa vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu kutoka kwenye makohozi ya binadamu.
Panya ili awe na uwezo wa kugundua vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu anapitia mafunzo maalum.
Ukitaka kugundua tatizo lipo ni kwamba yule panya atakuwa anafukua, na anapofukua ndio ishara pekee ambayo sisi tunatumia kama trainer ku identify kwamba hii ndio positive, na yeye anasema positive kwa ku scratch au anaweka pause.
Na hapa ndipo ambapo panya hawa huishi. Panya hawa huweza kufanya kazi hii kwa muda wa miaka 7 na zaidi. Na panya hawa wana majina yao. Kuna mmoja anaitwa Magufuli. Tanzania inatajwa kuwa miongoni mwa nchi 30 katika orodha ya nchi zilizoathirika vibaya kwa ugonjwa wa kifua kikuu, na maabara hii inatarajiwa kuwa chachu ya kuutokomeza ugonjwa huu. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Haya basi mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi amesema kwamba chama cha Jubilee hakitavunjiliwa mbali na ama chama cha KANU hakitavunjiliwa mbali na kujiunga na chama cha Jubilee katika uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza katika hafla ya kupokea maoni kuhusiana na mswada wa madini na rasilimali, Moi alisema kwamba muungano wa National Super Alliance ni baadhi tu ya mambo ambayo KANU huenda ikayafikiria katika uchaguzi mkuu ujao.
NASA, I gather, is real. It's something which is there, and it's like all political players, they're trying to do what they can in order to serve Kenyans and get a better service for their people. And NASA, those who are forming or Advocating for NASA are on the same bandwagon that they want a better Kenya for Kenyans. And I think it'll be up to Kenyans to judge.
Ufisadi ukitokea serikali kuu twashangilia, twasema. Ukitokea kwa kaunti hatuzungumzi, ni ufisadi. Ukiiba embe, uibe kuku, uibe mbuzi, uibe ng'ombe, uibe milioni 1, uibe bilioni 1, mkifungwa nyote mtakutana shimo la tewa, ni wafungwa. Kwa hivyo hakuna wizi wa embe, hakuna wizi wa milioni, wote ni waizi. Na heri uibie tajiri kuliko kuibia maskini.
Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTNLeo wikendi. Baraza Kuu la chama cha Ford Kenya limemuidhinisha rasmi kiongozi wake Moses Wetangula kama mgombeaji wake wa kiti cha urais na pia kumruhusu afanye majadiliano na vinara wenzake ambao ni Kalonzo Musyoka na Raila Odinga ili kuamua mgombeaji wa muungano wa CORD kwa wadhifa wa kiti cha urais.
Baada ya kupokea mashambulizi kutoka kwa serikali kwa siku kadhaa kwamba ni wanafiki katika vita dhidi ya ufisadi, upinzani sasa umeijibu serikali bila kupepesa macho.
This is a strange country where hard-working people are villains and rogues, thieves and robbers are heroes. We must change.
Hapa nasema Anne Waiguru atoboe. That was a message out of Bomet. Atoboe because she knows it. She sincerely knows it. And she will therefore become one of our national heroes or heroines if she takes the bull by the horn. So that we are not seen to beat about the bush about this subject of corruption.
Na wakaamua kumlemea naibu wa rais William Ruto ambaye ndiye mwenye kuongoza mashambulizi ya serikali kwa upande wa upinzani.
But when you look at this country, people who have never even been clerks in any office in their lives, like William Ruto, are now dollar billionaires.
Because of what is happening in the Jubilee government, people think that he is a thief, and it is upon him to prove that he is not one.
Kuhusiana na zoezi la kuwasaka makamishna wapya wa IEBC, CORD inadai kwamba serikali ndiyo inayovuruga na kuhujumu zoezi hilo.
We need to remind them, sisi hatujachoka. Na safari hii Wakenya wakirudi mitaani, it will not be the same. It will not be the same. Kwa hivyo mambo haya ambayo yalikubaliwa yasije yakadharauliwa.
And they know, if they don't, we want them to know that we have the capacity to bring this country to a standstill if we wish.
Elections must take place in 2017, in August. There is no postponement of those elections. But we must have elections that are free and fair. Kama wamekataa kutumia zile sheria ambayo wakina Khalwale na Muthama na sisi sote tulitunga ikapitishwa kwa bunge, Weta, you better leave them to have their elections, and we'll have our elections in August next year, and we'll announce who is the president of the Republic of Kenya.
Viongozi hao walikuwa hapa katika ukumbi wa Bomas of Kenya ambapo Moses Wetangula ambaye pia ni seneta wa Bungoma alipewa kibali kuwania kiti cha urais. Chama hicho pia kiliidhinisha kuwatimua chamani wale wote waliohamia mrengo wa Jubilee. Sawa na wenzao wana ODM, vile vile wanachama wa Ford Kenya wamempa idhini kinara wake Moses Wetangula kuwania kiti cha urais, ingawa hadi sasa hamna dalili ni lini haswa muungano wa upinzani utamchagua atakayegombea kiti cha urais kwa tiketi ya muungano huo. Duncan Khaemba, KTN kutoka Bomas.
Na mtazamaji, karibu michezoni. Dereva Rajbir Rai ndiye mshindi wa mkondo wa mwisho wa mashindano ya magari wa Guru Nanak ambao uliandaliwa mjini Naivasha hii leo. Rai ambaye analiendesha gari la Ford Fiesta aliandikisha muda wa saa 1 dakika 28 sekunde 54. Dereva huyo ambaye anatarajia kustaafu baada ya mkondo wa leo pia alitoa ushindi wa mkondo wa Kitengela mwezi jana. Bingwa wa msimu jana Jaspreet Tat alimaliza wa pili katika mbio hizo kwa kuandikisha muda wa saa 1 dakika 29 na sekunde 49. Ian Duncan na alimaliza katika nafasi ya tatu. Mshindi wa mwaka huu kwa kiujumla ni Tapio Lukanen ambaye alilazimishwa kuaga mashindano hayo mapema baada ya hitilafu ya kiufundi kwenye gari lake. Eric Bengi aliibuka kama mshindi wa kitengo cha two wheel drive.
It's always nice to win Nanak. It's always been a dream of mine. So I'm glad, yes, we could finally make it happen. So yeah, it feels good.
Great feeling. I mean, coming second on a podium, especially getting a podium in the last event of the season, and especially Guru Nanak, it's definitely very, very pleasing.
Gets better and better. I mean, now you finish a stage and then like there's 5 or 6 cars within 10 seconds of each other, which is really good. So okay, it makes it very hard to do well, but then when you do it, it's very rewarding.
Na mashindano ya muondoano ya ligi ya voliboli nchini yaliingia siku ya pili hii leo katika ukumbi wa Makande mjini Mombasa, huku ushindani ukizidi kupamba moto. Mabingwa tetezi wa taji hilo GSU waliduwazwa seti 3-2 na timu ya polisi wa magereza, nao KPA wakawalaza Nairobi Water seti 3-1. Upande wa kinadada Kenya Pipeline waliandikisha ushindi wa seti 3 mtungi dhidi ya KCB, huku Kenya Prisons wakipata ushindi sawia na huo dhidi ya Nairobi Water. Mshindi wa michuano hiyo atatunukiwa shilingi 300,000 na pia kupata fursa ya kuiwakilisha nchi katika mashindano ya bara Afrika mwakani. Na timu ya wanaume ya wanajeshi ya mpira wa mikono ndio mabingwa wapya wa taji la mpira wa mikono Afrika Mashariki na Kati baada ya kuwapiku mabingwa tetezi Police Rwanda kwa mabao 43-41 katika fainali ambayo iligaragazwa katika ukumbi wa Nyayo hii leo. Ushindi wa taji hilo unawadia baada ya wanajeshi hao kumaliza katika nafasi ya kwanza kwenye jedwali lao na alama 4 sawia na wapinzani wao japo kwa ubora wa mabao. Kwa upande wa kinadada, timu ya Nairobi Water ilitetea taji lake la mpira wa mikono kwa mara ya tatu mtawalia kwa kuizamisha timu ya wanadada ya wanajeshi ya KDF kwa mabao 32-28 na kumaliza ya kwanza kwenye jedwali na alama 6.
Kulingana na sisi kama timu ya KDF, sisi tumekuwa tukitrain, tulikuwa tunajua tunaishinda. Ingawaje hatukwenda ile alasia ilikuwa Rwanda, tukasema hii inakuja huku kwetu nyumbani mpaka tutashinda.
Tumeshindwa, lakini kusema kweli waref walikuwa na side. Kusema kweli, sababu tulikuwa tunacheza timu ya Kenya, hata waref walikuwa wa Kenya. Sasa sisi sema game ilikuwa fair. Mwanzo ilikuwa fair, lakini mwisho haijakuwa fair.
Na mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili, sehemu ya makala ya Wako Wapi. Hii leo nimekuletea kikundi ambacho kilikuwa kinacheza muziki enzi zile, mtazamaji, miaka ya 70, 80, katika klabu moja ilikuwa inafahamika kama Boomerang. Walikuwa wanacheza muziki aina ya soul, DJ mkubwa akiwa ni DJ Paco Perez akisaidiwa na DJ Adams. Mchezaji mwenyewe alikuwa ni Paul Cracker, alikuwa na crack, nadhani mwili ulikuwa na crack crack. Mtazamaji, wako hapa wataweza kutueleza jinsi ilivyokuwa wakati ule na sasa wako wapi. Lakini kabla ya kurejelea mjadala wa leo, mtazamaji, tuangazie taarifa moja hapa.
Naibu Rais William Ruto na gavana wa Mombasa kwa muda sasa wamekuwa wakishambuliana kwa maneno makali katika mikutano ya hadhara. Sadfa ni kuwa wote wametangaza kuwania urais mwaka 2022, Joho kwa ODM na Ruto kwa Jubilee. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki analichambua suala hili akiangazia mikutano ambayo ilifanyika katika kaunti ya Mombasa.
Mafahali hao wawili wamekuwa wakimenyana kwa muda sasa.
Wale mandugu zangu wa hapa Mombasa wanajaribu kushindana na mimi. Mimi nataka niwaambie, I am not available for any contest with you. Mimi, I am not available. Mimi sina, kama uko na bahasha ama sijui ni sanduku ama sijui ni gunia, hiyo ni yako. Mimi sifanyi biashara hiyo. Mimi namuogopa Mungu.
Mwaka 2022 mpaka mwaka 2027 William Ruto. Mwaka 2027 mpaka mwaka wa 2032 William Ruto. Hiyo mimi nakwambia haiwezekani my friend, hatukubali.
Je, kupakana tope huku huenda kunasababishwa na nini?
Siasa yote ni mambo ya 2017. Jubilee wanajaribu kuonesha kwamba 2017 washashinda tayari, kwa hivyo wanajipanga kuhusu 2022. Naye governor anajaribu kuonesha pia kwamba 2017 ashashinda tayari, kwa hivyo wanazungumza kuhusu 2022.
Wote hao wametangaza ari yao ya kuwania urais mwaka 2022, jambo ambalo hata Joho limeendelea kuwa chachu endapo naibu wa rais William Ruto atalinena hadharani. Je, hapa ndipo ndimi zao zinagongana?
Ilifika pahali akagundua kwamba kila akiwashambulia Uhuru na Ruto anapata umaarufu zaidi. Kwa hivyo kwake ni siasa na ni kama watu wanapenda namna hiyo.
Historia yao pia kisiasa ni suala ambalo wengi wamesema kuwa huenda limechangia kwa hili, kwani wote wamedai kujitafutia na kutoka katika maisha ya uchochole kabla ya kufikia waliko. Pwani ya Kenya inatizamwa kama ngome ya upinzani. Hii ni kutokana na kwamba waliweza kumpigia kinara wa CORD Raila Odinga katika chaguzi mbili zilizopita, lakini wana Jubilee wanalenga sana kuweza kuwatumia wale walio kiasi chama cha ODM kuweza kupeperusha bendera ya Jubilee. Francis Mtalaki, KTNLeo wikendi, Mombasa.
DJ ambaye ni Paco Perez aliyekuwa akikuangushia ile miziki ya zamani. Najua nimekukumbusha mbali. Yaani vizuri kukumbuka enzi zile mtazamaji, ndio na maana makala yako wapi yako hapa. Tunakuletea watu waliokufurahisha katika maisha mtazamaji. Tunawaleta hapo upate kuwaona wamekuwa wapi na kukumbusha tu siku zile jinsi ilivyokuwa. DJ mwenyewe Paco Perez ameketi hapa kutoka Ujerumani lakini ni Muhispania. Halafu tuna hapa Peter Ndiba. Wewe ndio ulikuwa una organize event sasa. Nasema leo disco itakuwa hapa itafanana hivi Halafu Paul Cracker mwenyewe, Paul Munyao.
Sana.
Kazi yako ni nini?
Ni hapa.
Hapo ndo nini? Kidogo tu, kidogo tu.
Na siku hizi ni promoter pia.
Hebu simama kidogo. Hapa ndo nini? Vile tunaye Peter Mwenda ambaye ni meneja ama alikuwa meneja wa klabu iliyofahamika kama Boomerang. Karibu sana kwenye studio.
Asante.
DJ Adams. Hujambo? Haya basi, wewe ulikuwa ni naibu wa DJ mkubwa, si ndio? Wewe ulikuwa DJ mdogo, lakini sasa hivi najua umebobea sasa, wewe ndio mwenyewe, si ndio?
Sana.
Sasa hivi umeiva. Karibu sana kwenye studio. Sijui nianzie wapi jamani?
Asante.
Mahali popote.
Mmekuwa wapi? Mmekuwa wapi? Nianze na DJ mwenyewe mkubwa.
Hapo ndio huyo
Habari.
Mzuri, mzuri sana.
Kiswahili unakimanya?
Mnasema kidogo tu.
Kidogo.
Sio nyingi lakini kidogo tu.
Uko wapi siku hizi? Uko Kenya ama uko Spain ama uko Germany?
Iko hapa, iko Jerumani. Iko Ya, Düsseldorf.
Ujerumani. Kwa nini ulitoroka Kenya?
Wapi? Sijui hata kwa nini mimi. Lakini maisha iko namna hiyo tu.
Maisha iko namna hiyo.
Iko namna hiyo.
Karibu sana Kenya.
Asante, asante.
Karibu sana.
Mimi nataka kurudi hapa. Mimi napenda Kenya sana.
Wewe unapenda Kenya sana?
Nataka kurudi hapa.
Basi rudi. Karibu sana. Kenya tunapenda wageni, hakuna matata.
Asante. Hakuna matata.
Karibu sana. Karibu ucheze muziki.
Asante.
Ama you forgotten?
Sasa, hapana, hapana.
Bado unaweza cheza vizuri.
Leo, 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 kesho, leo,
Leo leo, kesho,
Leo siku.
leo usiku, usiku.
leo usiku unacheza wapi?
Yeah, Ebony.
We are going to be in Ebony Club, formal Bubbles.
Ebony Lounge. Naam. Yes.
We are going to make there a special night to remember this boomerang, what it was boomerang.
Ah, very nice.
There is going to be a very special event there. No, we are going to remember those days, exactly what was happening in the 80s when I was young, like now, almost like now.
Naam. Naam. How old are you now?
Now, 24. No,
And how old were you that time?
67.
So it's good to see you.
No, 167 years, that's all.
Karibu sana. Naam. Wow.
But my spirit is still young, no problem.
Unaweza crack hapa mwili kidogo?
Ah. No, oh, no, no, this I don't make a competition with him. You know, we have a deal.
No, we are not competing.
I don't want to steal his job.
Unajaribu tu. Oh, you don't want to make him lose his job.
Yeah, if I dance, he will never dance again because I'm better than him. So I just...
Naam. Sawa kabisa. Paul Cracker.
Yes.
Mbona ukapewa jina Paul Cracker?
Hiyo jina nilipata kwanza kwa sababu ya kina Paco.
Naam.
Because when it was breakdance, I used to crack before everyone. Mwingine alikuwa na crack. Sasa unajua zamani tulikuwa una dance, unatoa style zako, si ati una copy mtu. Ah. Ulikuwa kila mtu anaenda na style yake which was no.
Haukuwa una copy Michael Jackson?
Ours was freestyle. So you see, tulikuwa tunaangalia kama video, unaona vile wana kina Shabadu vile wana dance, unaweka ma wave, but I started cracking. Unajua?
Yeah.
Crack ni hivi, unaona?
Unasikia nafanya
Na kuna wave. Wave ni hii.
hii ya unafanyia wapi mazoezi ya?
Wave ndio hiyo. Lakini ku crack ni hivi.
Haya basi mtazamaji, umeona ku crack na ku wave. Naam.
Sasa ndo nikaitwa hiyo jina Cracker. Sasa alafu tuko tunafanya sana competition.
Naam.
Na huyu mzee ndo alikuwa anatufanyia competition huko. Huyu pia alikuwa anatuwekea hizo za IDO zile za nje. So we used to dance, alafu tunakuwa tuna nini tunashindana, labda ile ya kwanza ilikuwa ni ya pikipiki.
Naam.
Mimi nilishinda hiyo.
Naam.
Hiyo it was the first one ever in Kenya.
Ulishinda pikipiki.
Yeah.
Na wakati ule kukuwa na pikipiki haikuwa rahisi.
Ah, ungepata.
Ulikuwa sasa sonko wa siku zile uko na pikipiki.
Ai. Mimi kwa hivyo ni kama siku hiyo nina gari.
Naam.
Yeah, pikipiki ilikuwa gari siku hiyo. Yeah.
Naam.
Yeah.
Bwana Peter Mwenda, ulikuwa meneja wa klabu ambayo ilifahamika kama Boomerang.
Ndio.
Tuelezee ilikuwa vipi wakati ule? Na sasa uko wapi? Unafanya nini? Bado uko kwenye klabu ama umeretire ulienda nyumbani ama unafanya nini?
Sasa nimeretire entertainment, lakini bado napeana counseling kidogo, kama unataka advice, kama unataka kuna shida ya club na you need some advice, hiyo saa yote mi huwanga available ku advise where I can.
Ukisema uko nyumbani, uko nyumbani wapi?
Nyumbani kwetu
Mtu akikutafuta akisema anatafuta Peter Mwenda, anakupata wapi?
atanipata Kiambu.
Kiambu. So unapeana advice tu, hakuna kitu kingine unachokifanya.
Ndio.
Wewe ulijenga biashara zako tu nyumba twako, sasa umerelax tu unapokea rent.
Kitu kama hiyo.
Hapana hivyo.
Muziki wa siku zile ulikuwa vipi wewe kama meneja wa klabu ukilinganisha na klabu za sasa?
Music ya siku ile ilikuwa music mzuri sana, sababu all the music was like a story. You can even learn something from the song. You could feel as if somebody is singing about you. Because music, all the arrangement, the words of the music were so sweet that you could even sing along, and people used to sing along on the dance floor because they loved the song so much. And it was so well organized, so well arranged, the lyrics. But now I find as if there is upside down. I don't know what happened. But it is my hope and desire that somebody, either in Kenya or in East Africa, somebody will start that sweet, sweet, arranged, well-arranged music with beautiful lyrics, like a story, like you're telling a story.
Tukizungumza kuhusu klabu ama disco, ulikuwa unaniambia kuna difference kati ya disco na club. Tuambie kidogo ni ipi?
Very, very big difference.
Sababu sasa hivi mtu anasema nenda tu club, anajumuisha.
A club and a discotheque and a bar are totally three different things. A bar is a place you go there and sit down, have a drink,
Halafu na disco.
Pay your bills, pay your bills and go home.
Naam. Naam.
It's not a place to dance, that is a bar. A club is probably a place where you meet with your friends and maybe some places to date or something. And you probably have, there are so many kinds of people in a club. Either you can meet some
Kwa Kiswahili kidogo Bwana Mwenda, watazamaji wetu wanashangaa kidogo, kizungu kimewapita. DJ Paco ndo tamruhusu kidogo aongee kizungu kidogo kidogo tu.
Haya, nitasema Kiswahili kutoka sasa.
discotheque.
Naam.
Discotheque, madam, discotheque ni pahali ambao unatoka kazini, unaenda nyumbani, unatengeneza pengine unakula chakula yako ya jioni, alafu sasa unavaa ama unaingia kwa shower, unajitayarisha, unavaa sasa kwenda discotheque.
Naam.
Sababu pale unaenda ni pale unaingia unalipa, pale mlangoni unalipa.
Naam.
Lakini ukiingia pale ndani unakuta the ambience is very nice, is very well arranged, the sitting arrangement is very nice.
Kama ilivyokuwa sasa enzi zile.
Na kuna dance floor, kuna dance floor. Ukiangalia juu ya dance floor utaona very beautiful lighting system.
Naam.
Eh? Sasa DJ ako karibu na hiyo dance floor, na hapo ndio unaweza kuwa unamkaribia, unampatia request kama unataka request.
Shasema wacha tuzungumze na DJ Adams. DJ, ulianza lini kazi hii? Adams, ulianza lini? Na kuona unajienjoy kweli.
Nilianza 1984.
Naam, ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa nimetoka form 4.
Naam.
Yeah. So nilikuwa na passion kubwa sana ya muziki.
Nani alikufanya ukapenda sana muziki ukasema wakati ule?
Yaani naweza kusema nilizaliwa na hiyo passion.
Naam.
Sababu wazazi walijaribu kunishawishi nifanye mambo mengine, kama babangu alikuwa anafanya hoteli. Sasa sana alikuwa anataka tuchukue account, sababu alikuwa chief accountant hizo zamani zake African Safari Club.
Naam.
Lakini muziki ndio ulikuwa unanivutia zaidi.
Naam. Na umefanya kazi nyingine kando na UDJ ama hadi sasa hiyo ndio kazi unayoifanya?
Nimefanya kazi tofauti tofauti. Kama unavyojua kulikuwa na IMAX ambayo ilifunguliwa miaka sio mingi hapo nyuma. Mimi nilikuwa mkurugenzi, lakini baadaye nikaendelea tena upande wa muziki.
Naam. Hapa sasa nizungumza hapa na Bwana Ndiba. Umenidokezea kwamba pia wewe ni unacheza sana, wewe ni hatari.
Ah, do ilikuwa wakati
Hata umesema unashinda crack hapa, tukasema sawa, tukimalizisha geuka kidogo uniangalie ndo nipate kukusikia vizuri, kwa sababu mwisho mwisho tutaweza kuona hapa mbivu na mbichi.
Hapa pataweza kutoka moto hapa.
Bomoka wake
Tutaona vumbi hapa.
Hakuna dance floor yangu mimi hapa.
Umeniambia hujabeba kiatu.
imetoa moto.
Ah, kiatu sijabeba, hii ni ya leo jioni.
Naam.
Hata mimi nimebeba.
Lakini wakati ule nilikuwa dancer mkali sana wakati ule, nikashinda 1981 Kenya Championships. Wakati huo kulikuwa na international competition inaitwa World Freestyle Disco Dancing Championships London. Mimi nikawa ndio mshindi wa Kenya na nikaenda kurepresent Kenya. Nikatokezea namba 7 duniani.
Naam.
Ndiposa nilipotoka hapo nikakuja nikapewa license ya IDO, International Dance Organization. Nikakuja nikaanza kuandaa mashindano ya kutafuta dancers wa Kenya ni wasukume huko.
Ulikuwa na miaka mingapi wakati ule?
I was young. I think when I got to London nilikuwa na miaka 18. Miaka 18. I remember nikiingia London hivi for that dance championships, ilikuwa birthday yangu.
Naam.
Same day nikakuta wanakula dinner, oh, wakashangilia sana. Hey, it's his birthday nini, tukasherehekea sana huko.
Naam. Na pengine umefanya bado sasa uko wapi na unafanya nini?
Sasa hii pia mimi kidogo nimeretire, semi retirement, ninafanya ukulima kidogo na kuuza matunda matunda hapo Murang'a na miti.
Naam.
I do a lot of gardening and reading, nasoma tu.
Ina maana kwamba huwezi kucheza sasa?
Dancing. Ah, miaka 56.
Wewe ni mkali sana.
56.
Umedance miaka 56. Ama una miaka 56?
56 years bwana.
Kwani una miaka mingapi jamani?
Niko na miaka 56 sasa.
Ah.
Naelekea 56.
Lakini bado unacheza.
Oh yeah, kama leo jioni.
Naam.
At Ebony Lounge nitacheza kweli kweli.
Naam. Lakini mbona msiseme muendelee tu na kikundi chenu, kila mtu akifanya kazi yake, lakini mnakutana pengine wikendi mkisema tuendelee kuwaburudisha wapenzi wa muziki.
Aha. Si ndio sasa?
Kwanza ni muziki wa aina gani ambao mnauangazia?
Si ndio sasa unatuona pamoja sasa, ndio tunaunganisha tuweze kuleta wenzetu wale tulikuwa tunasherehekea nao, tuna dance nao wakati ule tukienda maboomerang na klabu siku hizo hizo.
Naam.
Muziki ni ya soul, sana sana ni soul, soul music.
Naam.
Lakini kama Bwana Peter alivyosema, discotheque ni mahali unaenda unasikiza ngoma karibu zote. Wakati ule kulikuwa mpaka kuna shika shika time, eh? Ile ya slow slow music. Ukiingia kule hata reggae ilikuwa inachezwa.
Naam.
Lakini wakati huu ukienda klabu unakuta klabu ni ya either bongo ama hizi marap rap nini nini. So now we are missing that.
Naam.
And that is why you see we are all gathered here together to try and see if we can party once again.
Naam.
Yeah.
Leo na usisahau bado leo tunafanya shika shika time.
Shika shika time kumbe ni gani hiyo, Paul?
Ilikuwa zamani ikifika kitu saa 8
Naam.
Yeah.
Saa 8 ya usiku.
ilikuwa inafika saa 7 yeye.
Naam.
Wanajua, kila mtu anajua.
Dim lights.
Yeah, the lights go dim
Dim.
Sasa nenda dim.
and the music slows down.
Yes.
Ukiwa na girlfriend yako,
Kila mtu na wake.
Yeah.
Na wale ambao hawana.
Ndio wanaenda kuona.
Si unatafutana hapo sasa.
Wengine walikuwa wanatafuta, ukiona vile walikuwa wanafanya, unaona msichana pale unangojea hiyo saa ifike.
Yeah.
Ikifika unaona, "Excuse me, can we have a dance if you don't mind?"
Yes.
Yeah.
Hapo anakuja.
Very nice. It was warm.
Yes.
Hata wengi walipata mawife kwa hiyo
I am
Yeah.
side.
Lakini watu kidogo walikuwa na heshima pengine.
Ah, ilikuwa mzuri sana.
Hii sana, sana.
Sababu sasa hivi pengine hiyo haiwezi work.
Ah, siku hizi ni bendova.
Sasa leo pia itakuwa hivyo.
Lazima leo.
Unajua wale wanakuja, hii kitu tumefanya kama makumbusho of Boomerang.
Naam. Yes.
Vile watu tuko nafanya zamani. Unajua wazee wa saizi hawana mahali ya kwenda. Ndio sengine tunafanya mara moja kwa mwaka ama mara mbili. Tukifanya hivyo watu wanafurahi. Unaona sasa mnakutana na watu mlionana miaka 40 iliyopita.
Naam.
Wanatoka huko mashambani nini nini nakuja.
Unaona mnakuja mnakutana watu wanafurahi sana.
Naam. Na mmeweza kuambia watu, watu wanajua kwamba leo ni usiku wa kuungana tena.
Oh yes. Oh yes, ilikuwa kwa
Hiyo wote kila
Imekuwa ni miaka mingapi tangu muache kuimba kwenye hiyo klabu ya Boomerang?
hiyo sasa ni kama 40
90. 90 was the last year.
yeah.
1990.
1990.
1990, yeah, was the last year.
1990.
So tangu mwaka wa 1990 ndio mnakutana leo. Wow.
Hizo vitu mimi ndo nafanyaga, ndio nilikuwa nafanya naita Paco, tunakuja tunafanya pamoja.
Naam.
Yeah.
Hata saa hii ndio ninafanya kama promoter saa hizi.
Naam, naam.
Saa hizi ndo nawaitaga tunakutana.
Sasa mtakutana leo peke yake ama pia mtakutana siku zingine? Kuanzia leo mtakuwa mkikutana.
Tutapanga. Tutapanga.
Tutapanga kwa sababu inakuwaga hivyo.
Naam.
Inakuwaga every year tunafanya labda mara mbili.
Oh, mnafanya mtakuwa sasa mnafanya kila mara, mara kwa mara.
Sasa wale wazee wa zamani kidogo wanapata mahali ya kuenda kwa sababu hawanaga mahali ya kuenda. Sasa kitu kama hiyo wakisikia wanafurahi sana.
Naam.
Unakuta watu wamekuja mkutano. Unaweza ona mtu mlikutana naye mkiwa 20s.
Naam.
Unaona, na sasa hivi mko 52.
Naam.
Sasa unaona hiyo miaka mnafurahia sana kuonana.
Naam.
Ndio maana tunafanya maana yake.
Na tutapeleka pia mpaka Mombasa, Kisumu,
Na hiyo klabu iko wapi?
Yeah.
Pengine mtu akitaka anajishangaa, hebu ni ziko wapi? Pengine anataka kukuja huko asikie mziki wa zamani.
Hebu niko hapo nini museum ile.
Museum hiyo.
Naam.
Zamani ilikuwa inaitwa Bubbles ama kulikuwa na casino pia.
Iko ndani ya museum ama hapo around hapo?
Ilikuwa ni hill.
Naam.
Yeah. Wengi sana wanajua hapo.
Naam.
International Casino.
Bubbles International Casino wanajua. Yeah, kwa ndio maana tumesema inaitwa nini, Return of Boomerang. Nini former nini? Bubbles.
Alafu Boomerang
Mnalipisha ama mtu anakuja pengine utuambie mnalipisha ama mtu akija akinunua kinywaji na anafurahia muziki?
tunalipisha 1,000 kwa
Naam, ni pesa ngapi? Dola ngapi?
Advance booking ni 1,000.
Naam.
1,000 advance booking ilikuwa
Kwa gate ni 1,500.
Naam.
1,500.
Yeah.
DJ Paco, ukimalizisha
Yes. I am.
ukinasema unataka kuishi Kenya. Hii DJ ulianza kama uko na miaka mingapi? When did you start?
Me, yeah.
Naam.
Well, I first, sorry, I speak Swahili.
Yes, just speak English, no problem.
I started as a musician. I am a musician. I started as a musician.
Naam.
I play guitar and bass guitar. I started when I was 14 years old.
Naam.
This is 15 before Christ. I know, it was
Naam.
like 9053, like this, 53.
Naam.
I started as a musician many years, and then I decided to be a DJ.
Naam.
And my first visit to Kenya was when I was a musician. I came to Intercontinental Hotel to play with a band in Le Chateau. It was a very elegant restaurant.
Naam.
And I was there for 6 months, and I fell in love with this country.
Naam.
And I decided to come back later to make a club, a disco. And then I was making so many discos here, starting from Pacha Club, long time ago, then Tamango, that it became Visions later, and then Hollywood Club, and then Boomerang.
Yeah. Naam.
And this was, yeah.
Naam, asante sana. Pengine mwisho kabisa Peter, kwa sekunde kama 15, mlichaguana vipi?
Kuchaguana wajua ilikuwa kama competition. Competitions tu, kama nikipatia example 1990 huyu ndio nilifanya the first competition. He was the first winner of the motorbike in 1988.
Naam.
Sasa nilikuwa nataka kufanya a 2-year event. Sasa 1990 ndio tukafanya the Winner Car Dance Championship.
Naam, naam, kidogo naambiwa sauti yako haisikiki vizuri, na basi na muda wetu pia kidogo umekwisha. Asante sana kwa kuweza kufika. Mtazamaji, mshaambiwa ni Ebonies. Ukitaka kusikia muziki wa zamani, wapo unawakumbuka walikuwa wanakufurahisha sana enzi zile, basi jumuika nao upate kusikia kutoka kwao. Na ni makala yako wapi, tutakuletea watu ambao uliwaona kitambo. Mwisho mwaka wa 90 ni kitambo sana. Tunafurahi.